Jambo la kwanza, dayosisi ilipoanzishwa, baba askofu wa kwanza nadhani alikuwa Baba Mwakagale, Baba Mwakagale, askofu, Baba Askofu Mwakagale. Na hii dayosisi ikaanzishwa na makao makuu yake yakawa Mano. Majengo yote yale ya shule kwa kweli ilikuwa ni ofisi kuu za dayosisi. Kanisa kubwa pale, na uzuri wake ni kwamba lilikuwa karibu na maeneo ambamo kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kanda ya kusini lilianza hapo chini ya mlima hapo Ipagika, Ipangamazi. Na kutokana na makao makuu ya dayosisi kuwa pale, eneo zima lote la Busokelo limefaidika sana. Kumbukeni kwamba kwa muda mrefu, angalau tangu mimi nafika kuwa mbunge, niliponichagua kuwa mbunge, hospitali zote, niseme zahanati zote katika eneo hili zilikuwa zahanati za kanisa, na mpaka sasa ni nyingi, naweza kuzitaja tu, lakini ni nyingi. Lakini hospitali imekuwa ndio chimbuko kubwa la ukuaji wa mahusiano kati ya kanisa na wananchi, sio wa Busokelo tu, lakini wa Rungwe na Mbeya. Kuna wakati fulani hospitali hii, Baba Askofu, ilikuwa ni maarufu mithili ya hospitali ya Ikonda ya sasa. Watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali za nchi na wanatoka Mbeya, kutoka Tukuyu, wanasema tunakwenda Itete. Na mimi naihusisha na uwepo wa diocese na ukaribu na diocese. Hasa baada ya pale, baba askofu aliyefuata, nadhani tukawa tunapata tetesi kwamba ati huku Mano ni mbali sana, mbali sana, mbali na waumini au mbali na Mwenyezi Mungu, sijui, eti mbali na mawasiliano. Kwa hiyo tuhame twende Tukuyu. Haya, tumeenda Tukuyu. Tumeenda Tukuyu, teknolojia imebadilika, kwamba umbali tena wa mawasiliano, hata ukiwa chini ya mti popote pale Tanzania unaweza kuwasiliana na baba askofu. Kwa hiyo ikawa tena tunaambiwa ni gharama. Sasa gharama za nini tena? Za umisioni. Ndio maana umisioni, tembea, eneza Injili. Basi mimi siku moja naongea na pale Mano na wachungaji na wananchi, nikasema, inakuwaje tena makao makuu ya kanisa yanahamahama kama vile ni wakimbizi? Namkimbia nani? Wenzetu wanakimbia kwa sababu wanapigana.
Sasa huku tunapigana na nani tena? Ndio tunapigana na shetani, lakini huwezi ukamuona, huwezi ukamshika. Kwa hiyo hata ukimkimbia atakufuata tu. Haya, sasa juzi juzi nikasikia tena kwamba tena uaskofu lazima uwe karibu na makao makuu ya mkoa. Nikasema ho ho, sasa ukimbizi unaendelea. Nadhani itakuwa tunaweka rekodi ya kudumu kwamba Dayosisi ya Konde ni ya makao makuu ya kikimbizi. Vatican ingekuwa makao makuu ya Pope yanahama kufuata msingi huo, yamebaki pale pale tangu Mtume Paulo alipoanzisha kanisa Roma. Nimeenda Misri, nikaenda kwenye kanisa Alexandria aliloanzisha Mtume Marko miaka 2000 iliyopita. Mpaka leo ndio makao makuu ya Dayosisi ya Coptic ya Alexandria. Haujawahi kuhama hata siku moja. Niishie hapo. Mimi ni mchokozi tu, nadhani nimeeleweka. Lakini hilo tuleta hapa Baba Askofu ni la vifaa, ila kwenda Mbeya, safari njema. Asante sana.
Na kama ulivyosema wewe umekuwa mtumishi uliyestaafu, ungeweza kusema kwamba haya nimeshafanya, nimeshachoka, sasa ni muda wa kupumzika na ruhusi wangu. Lakini bado kuna kile kusema sasa kwamba bado Mungu, maadamu niko hai, niendelee kutumikia kwa njia mbalimbali. Na mimi nakuombea sana kwa Mungu kwamba katika umri huu wa ujana wa miaka 70 bado usitoke kumtumikia Mungu kwa njia mbalimbali, hata kwa ushauri kama ule uliotupatia hapa. Bado kwa kweli wanasema busara za mzee kwa kweli haziandikwi kwa wino mwepesi, na ndio kwa wino mzito. Na Waswahili wanasema kwamba ukimuona nyani mzee umheshimu sana. Amekwepa nini jamani? Mishale mingi.